Kwa mara nyingine kabisa mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama mtu mzima Harmonize ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, rasmi kabisa ameweza kutangaza vita juu ya msanii wa kizazi kipya, si mwingine ni mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama Alikiba King Kiba, CEO wa record label ya Kings Music, lakini mkurugenzi wa zamani wa Rockstar 4000. Sasa mtu mzima Kiba ambaye aliingia duniani toka Novemba tarehe 26 ya mwaka 1986 tayari ameweza kuingia kwenye vita kali na mtu mzima Harmonize, ambayo Harmonize mwenyewe ameweza kuitangaza akiwa nchini Uturuki kwa ajili ya show yake ya ambayo itafanyika siku ya tarehe 13 na ziara yake ya kimuziki pia ambayo itamfanya Harmonize aweze kutembea studio tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na masuala ya burudani. Sasa kabla ya kufika mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize ameweza kuweka hisia zake juu ya vita hiyo ya mtu mzima King Kiba, Ali Saleh Kiba, wengi tukipenda kumuita mfalme wa Bongo Flava. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kinazidi happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale ma infotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mnyama wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Sasa kabla ya kufika mbali, as I told you before, ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo ningewish kuweza kukufahamisha vikimuhusu mtu mzima Harmonize ambavyo ameweza kuviunlock vikihusiana na issue hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye nyimbo ya Never Give Up kuna mstari ambao unasikika mtu mzima Jeshi akisema kwamba ndoto zilikuwa ni kucheza boli, ghafla kwa mziki zikahamia, madadi ya msoli, swala tano, ukupenda ulivyosikia. Yaani ni kwamba baba yake, tunafahamu kabisa kwamba baba yake Harmonize ni mtu wa dini, na Harmonize ndoto zake zilikuwa ni kucheza mpira. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamecheza sana mpira kule Chitoholi, Tandahimba, Mtwara, na baada ya kuwa ameweza kucheza mpira kwa muda mrefu alihamia kwenye muziki. Sasa pengine anataka tuoneshe kipaji chake pia cha mpira. Kupitia katika Insta story ameposti kipande kifupi cha video ambacho kinamuonyesha yeye yupo gym, na baada ya kuwa amepost kipande hicho cha video, mtu mzima Harmonize amemtag Samatta ambaye anatumia Samagol 77, akaandika msanii wako na mkabia juu kabisa, hawavuki nusu finali, alafu na kuwekea mtambaliko kama Shoaboy. Nataka uniwekee mwanangu Jonas Mkude, Faisal 194, lakini pale dimbani kushoto niwekee Chilunda 43 na kulia niwekee Idi Nado. Hao ni wasanii, I mean hao ni wachezaji wa mpira ambao Harmonize pengine ameweza ku request kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambaye ameweza ku request, I mean, kutoka kwa mtu mzima Samagol Samatta aweze kumwekea hao watu, na hao watu kama ambavyo nimekusogeza nao ni pamoja na Sure Boy, Jonas Mkude, Faisal Chilunda pamoja na Idi Nado. Ni watu ambao pengine mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kuwa request ili aweze kucheza nao, na tunajua kabisa kwamba haya mashindano ambayo yanakuwa yanaanzishwa na Samakiba Foundation ambayo ipo chini ya msanii Alikiba pamoja na mtu mzima Samatta, wamekuwa na lengo la kuchangia pesa ambazo zinaenda kuwasaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Sasa this time around pengine tutegemee kumuona Harmonize akiwa anacheza against Alikiba, Alikay for real, kutokana kwamba unasikia amemtaja kabisa kama msanii wake anamkaba. Kwa hiyo Harmonize atakaa upande wa Samatta, lakini pia Alikiba atakuwa upande ule wa pili. Pengine ni moja kati ya mechi ambayo itaweza kuwa na ushawishi mkubwa zaidi, kutokana kwamba kuona wanamuziki wawili pia wanaenda kukutana uso kwa uso kwa kutumia mwamvuli wa kuweza kuwasaidia watoto na watu tofauti tofauti wenye uhitaji.
So let us well and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho expect kama mtakuwa na maoni yenu mtayafanyeje? Mtayadropisha kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka kama we ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii as I told you before, utayabonyeza na ukishabonyeza pia utaona rangi imebadilika, itatoka kuwa red mpaka yatakuwa yana rangi, na itakwambia kwamba tumeshajiunga na sisi na yale mataarifa yote na entertainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, kuna vitu vingi ambavyo nawishi niweze kukufahamisha vikiwahusisha watu hawa. Nazungumzia Alikiba pamoja na Harmonize, licha kwamba wana ushindani fulani hivi kimuziki, lakini tunategemea siku yenyewe hiyo itakuwa ni moja kati ya siku ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa hawa wawili. Namzungumzia King Kiba pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kaal. So why you got to know, itabidi tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kita happen siku hiyo ikifika, tusiandikie mate wakati wino upo na vitu fulani kaa hizo. Ni Harmonize akicheza mpira siku hiyo, atakuwa ameongezeka kwenye list ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao pia wana kichapa au wamekuwa wakifanya wamekuwa wakicheza mpira mara kwa mara, akiwemo msanii Abdu Kiba ambaye pia ni mdogo wake mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini yupo msanii Tundamani pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wachezaji pia na aliwahi kusajiliwa Yanga. Lakini pia kuna msanii H baba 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 A H baba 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 A, ni mmoja pia kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye upande wa mpira. Lakini msanii kama Hussein Machozi pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanacheza mpira pia. So tutategemea kuona list ya wasanii ambao wanacheza mpira pia itakuwa ni kubwa. Lakini pia tunafahamu mtu mzima Kiuchila Q Chief Abubakar Katwila pia ni mmoja kati ya watu ambao ye mwenyewe anacheza soka, lakini pia ametokea kwenye familia ya soka. Akina Katwila wengi wapo ndani ya soka, yani familia yake ni familia ya soka sana. Kwa hiyo tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea kikiwahusisha watu hawa kwenye mpira wa soka ambao wanategemewa kuchezwa hivi karibuni. Kama ambavyo nilikusanua hapo awali, maoni yako nilikwambia kwamba yatakuwa ni ya msingi, yatakuwa ni ya muhimu pia. Na watu wote kutokana na mipaka ya 254 Kenya ambao wamekuwa mkishow love, na 256 Uganda pia na Bongo Tanzania, nazungumzia 255, tumekuwa tuna appreciate ule unyama ambao umekuwa mkitufanyia, unatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kuletea ile issue yote ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuipata kutokea hapa hapa Tinga namba 1 ya habari, na system nyingine ni Elly Media. We got no more words to say, but I can say thank you na sign out. Boom shakalaka.